Kwa nini watu wanaoa? Watu wanaoa kwa sababu wanakuwa na matumaini makubwa. Matumaini makubwa. Ndio ile tunasema mtu anaanza kula faida ya ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Matumaini makubwa. Hivi ndio maana watu wakisema tupe definition ya mwanamke ni nani, mwanaume ni nani. Kuna definition nyingi ambazo unaweza ukadefine kwamba mwanamke ni nani, nani ni nani. Lakini kuna ile ambayo ni simple. Simple kabisa. Sasa mwanamke ni nani? Mwanamke ni binti jasiri. Maana huwezi kuwa mama bila kutokea kuwa binti. Binti jasiri ambaye aliwacha baba na mama, akaweka matumaini makubwa kwa kiumbe ambaye hajawahi kuishi naye, hajawahi kukaa naye, lakini alimwamini. Aliweka matumaini makubwa kwamba nikiolewa na huyu maisha yatakuwa hivi, yatakuwa hivi, yatakuwa hivi. Yani aliweka matumaini makubwa. Ndio maana aliwacha baba na mama. Wanawake mliolewa, punga mikono. Vipi yale matumaini? Tulikubaliana jana, usionyeshe dalili. Yaani kausha kama vile swali halikuhusu. Nauliza wa mama yeye. Yaani usijibu, usifanyeje, kausha tu. Hivi huyo unayekaa naye, huyo mwanaume huyo, ndio yule wa matumaini yako? Ndio yule uliyeweka matumaini makubwa kwake? Au kimoyomoyo unasema, mchungaji, kama kuna wanawake walibugi, kama kuna wanawake walichemka, kama kuna wanawake walifanya makosa makubwa, mimi hapa, ila machozi yangu yatabaki ya samaki. Sitaki mtu ajue, lakini ni siri. Yule niliyemwekea matumaini makubwa alinidanganya sana wakati wa uchumba. Unajua moja ya sifa ya mwanaume ni kuwa na swaga. Papa ameniambia nisiendelee. Mwanaume ni jasiri. Jasiri anakuaminisha. Na vile wanafalsafa wanasema katika tofauti ya mwanamke na mwanaume, mwanamke ni mtu anayejali future zaidi kuliko present. Ni mtu anayejali future zaidi kuliko present. Wakati mwanaume ni mtu anayepeleleza sana mambo yaliyopita. Yaani nguvu yake na ujasiri wake aone usalama wa mambo yaliyopita. Ndio maana mwanaume anapotongoza msichana ili amuoe, maswali yake anayouliza na anayopeleleza, huyu binti alikuwa mwaminifu huko, hakuna hakuwahi kuwa malaya. Amen. Ni beti tu. Mwanaume anakuwa na confidence akisikia huyu dada alijitunza sana, amejiheshimu. Binti yeye hana shida. Ili kijana kwamba liliishije huko, lakini aone future yao kule mbele. Ndio maana wanaume wengi wanamuaminisha mwanamke maisha ya mbele, kwa sababu wanajua wao wana hofu ya maisha ya mbele. Ndio utasikia yani hapa Arusha tu nimekaa, kuna jengo liko Dar, ndio likiisha nitaenda kuishi huko. Kwa hiyo hatutakaa hapa, tutakaa kwa naona future yake atakaa Dar. Anasema alafu kule tutafanya biashara na lile jengo nimeweka frame, kutakuwa na maduka, kuna frame moja nitafungua duka ambalo utakaa wewe. Ha, kweli? Kumbe, yani hiyo, lakini vipi utaweza kuuza duka? Ha, hiyo naweza. Kwa hiyo wakati wanaongea naye hapo amevaa yebo yebo, ana nani, lakini amemwaminisha future iko vizuri. Kwa hiyo Binti haulizi kama uliwahi kuzaa na nani, uliwahi kuoa ukaacha, uliwahi yani hayo hayamsumbui. Future yake inasomeka. Ndio maana ukuta mwanamke yote anayemwacha mume, sikiliza sentensi anazosema, huyu sioni naye future. Utasikia uko mbele naona giza kwa huyu mwanaume, naona giza. Kwa hiyo hata kama maisha hapa ni magumu, lakini ukimwelekeza mwanga mbele anavumilia. Ndio maana kuna wamama wengi bado wako na waume zao kwa sababu wamewapiga swaga za muda ujao. Anasema hivi, kuna mpango na usubiria, kuna ukitiki tu, ukitiki. Kwa hiyo mama yuko tayari kula sukuma wiki bila mafuta, yuko tayari kulalia bisi, yuko tayari kufanya chochote, lakini umeshamwambia kuna mchongo, ukitiki mke wangu utachange. Yaani hapo hivi nawaza ujifunze kuendesha gari, kwa sababu ndani ya miaka michache tutakuwa na gari, kuna nyumba tutajenga, utapangisha. Kwa maana utasikia kweli. Anatiwa nguvu kwa sababu ya kuhakikishiwa future. Amen. Wale mlioahidiwa kwenda kukaa Dar, mtaondoka lini? Si mko hapa? Semeni ukweli, mume wako alikuahidi mtaishi wapi? Semeni ukweli, mume wako alikwambia mtafanya biashara gani? Lakini mimi nisikuvunje moyo kwa kuwa mimi ni mwanaume mwenzao, nisikuvunje moyo. Subiri kidogo tu mambo yatatiki. Subiri kidogo mambo yatakaa sawa. Amen. Wazee wa mchongo mupo? Wazee wa ahadi kubwa kubwa, haleluya. Kwa hiyo kinachofanya watu wafike mahali wakubali kuoa au kuolewa ni yale matumaini wanayokuwa nayo. Mama, ulikuwa na matumaini makubwa kwamba nitaolewa na mwanaume, tutakuwa tunatoka out, tutakuwa tunaenda shopping, tutakuwa tuna hivi hivi. Pakuni mwahidi baba yako, baba usisumbuke, nikiolewa utapumzika nguo, utapumzika hiki, utapumzika hivi. Vipi baba yako amepumzika? Matumaini. Mwanaume na wewe ulikuwa na matumaini, nikioa atakuwa ananifulia nguo, nikioa atakuwa anapika chakula on time, nikioa atakuwa nikioa. Ndio maana wenza ulipo mimi nikioa mambo yatakaa hivi hivi. Wanaume, kanuni yetu ni ile ile, usionyeshe dalili. Huyu uliye naye ndio yule ambaye uliweka matumaini. Ni vile nilisema jana, wanaume unaruhusiwa kujikaza kufa na tai shingoni. Umesha na kutesa kana kunyanyasa. Hivi najua pasa kuna wanaume wanakula makofi kwa wake zao. Kuna wamama ni wababe. Kuna wamama ni wababe, wababe kweli. Wanawapiga waume zao. Usione wanaume wengine wana kelele kwenye vijiwe vya wanaume wenzake. Hey, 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 hey. Akifika nyumbani ananywea kama piritoni. Unamuuliza mzee nani yupo? Hapana, ametoka. Kumbe kamrundikia nguo, yuko bafuni amekazana nazo. Mama anamchungulia tu, nani mwenzako alikuwa na nani, lakini nimemwambia haupo. Anafunga, ngoja kwanza nimalize. Anakoma nazo bafuni. Ndio unamsaidia mke wako, lakini sasa isiwe kwa adhabu. Isiwe kwa adhabu. Kuna wababa hata wakati huu baridi ni kali, Kila naoga maji ya baridi kama chura. Sio kwamba napenda. Kama kakikalia jiko akataki kuona masufuria mengine hapo. Oh, sijui nichemshe maji. Maji ya nini? Sisi tunapika hapa. Sijui nini. Kwa hiyo anasema kajikaze. Kwa hiyo unakuta jamaa anakomana maji bafuni, anakomana kamama kababe. Hebu niambie, kama maji moto kuyapata ni shida. Mumeanza kwenda ambako mimi sijasa. Mumeanza kama jana. Mchungaji, waambie hawa wawe na adabu kwenye kusikiliza mahubiri. Wasiende kuongezea vitu ambavyo mhubiri hajasema. Mimi nimesema tu kwamba kama maji moto kuyapata ni shida. Sasa nimeendelea zaidi hapo. Sasa hiyo minong'ono mingine imetoka wapi? Subirini niseme. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kuwaza ujinga. Mchungaji hajamaanisha hivyo. Usiwaze ujinga, usiwaze ujinga, tuko kanisani. Sasa je, chai ya maziwa atapata kweli? Mbona kama vile hamkubaliani na mimi? Yaani nawaona kama vile mnaona hiyo sio pointi yenyewe. Nimesema kama maji moto kuyapata, mama mbabe hawezi kumchemshia maji ya moto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatuumiza katika familia ni kwa sababu ya matumaini. Tulikuwa na matumaini makubwa, halafu nakutana na kitu tofauti na kile ulichokuwa unatumainia. Isaya anawaambia wana wa Israeli, niwaambie habari za shamba la mpenzi wangu. Wanawaambia tuambie, tupe hiyo habari. Anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba lake wapi? Kilimani penye kuzaa sana. Akaliandaa lile shamba, tuambie, tupe habari ya mpenzi wako. Anasema kalima shamba, akalizungusha na mahandaki na nini, akazungushia wigo, akalima, akapanda ndani yake mzabibu, akatumainia kuwa utazaa zabibu, kumbe umezaa mzabibu mwitu. Wakamwambia mpenzi wako alikula hasara, alikula hasara kabisa. Ukishuka ile mstari wa 3 na kushuka mpaka 7, anawauliza hivi, mnamuelewa hilo shamba ninalolisema? Sasa umesema la mpenzi wako. Akasema hamna, hilo shamba ni nyinyi. Sisi? Sisi tena? Ndio Mungu aliwaandaa, aliwatoa kule Misri kama mbegu nzuri, akaipepeta mabaki yote, makapi yote yaliteketea jangwani, akavusha mbegu safi ikavuka kwa muujiza paka Kanani. Mawe yote yaliyokuwemo mule Kanani, yani yale makabila tofauti, Mungu aliyaondoa akawapanda nyie kama mzabibu mwitu. Alitegemea mtazaa zabibu safi, akaja kushangaa mnazaa mzabibu mwitu. Wakamwambia, sisi tulifikiri unasema shamba. Akasema hiyo nilikuwa na wafumba tu. Matumaini, yani yale Mungu aliyoyategemea sio anayoyaona. Na kesho nitawaambia vizuri. Unajua kuna kichwa fulani nasema nitakifundisha kesho. Kesho ni Jumapili, Jumatatu. Kesho na nondo nyingine tu ya ibada. Maana kwenye ibada natakiwa nondo fupi nzito ambayo haitaki kwenda mbali. Lakini Jumatatu tutaendelea. Nitaeleza jinsi ambavyo mahusiano yalivyo kati ya Mungu anavyoteseka na kanisa na vile wanandoa wanavyoteseka na ndoa zao, jinsi inavyofanana. Yaani muone Mungu amekutana na kitu ambacho hakukitarajia. Yaani na sisi kwenye familia tumekutana na watu ambao hatukuwatarajia. Ndio maumivu nayo yapata. Yaani kinachokutesa sio kuolewa. Kuolewa ilikuwa haki.
Lakini uliyeolewa naye sio yule wa matumaini. Kuoa sio shida. Ndio maana ulitoa na ng'ombe, ukatoa na vitu mbalimbali, ukatoa zawadi. Ulikuwa na matumaini. Ndio maana ulikuwa na ujasiri wa kutoa ng'ombe 5, ng'ombe 6. Ulikuwa na ujasiri wa kwenda kukodisha ukumbi wa gharama. Hivi kweli ungejua mke unayemkodishia ukumbi ndio huyo, ungekodisha ukumbi ule kweli? Sema tu ukweli. Ungemletea na shera. Huyo si alikuwa wa kufunga ndoa t-shirt na blouse na sketi tu huyo. Si alikuwa tu kabisa hata viatu hakuna maana, ilikuwa muvae madanilopu na majinsi kwa sababu unaiendea ndoa ya mateso. Hivi kweli ungekubali kukata keki kweli? Huyo si alikuwa ni wa ugali huyo, mungekata ugali badala ya keki. Mateso nayo yapata. Hivi kweli matumaini yako yalikuwa huyo kweli? Hivi ungejua unazaa watoto wavuta bangi, ungeenda kununua mibebi show ya gharama ile ndio ubebe mvuta bangi kweli? Si huyo alifuata tu unakata kisehemu cha blanketi ndio unamfunika akuwe ile aendelee na mabangi yake. Ulijua kabisa atakuwa mtoto mwaminifu, ndio maana ununua mibebi show kubwa, ndio maana nini yani mpaka yani, lakini mtoto ndio huyo sasa. Unayakumbuka na mabebi show yako, nasema yani ni, kwa sababu mtoto haendani na mabebi show yako, haendani na gharama. Ulimwekea bili ya maziwa kwa yule mzee, ulikuwa unamlipia kila siku ili mtoto anenepe. Ndio huyo sasa anavuta bangi. Na kuulizia hata we mwenyewe, hivi wewe ndiye wale yule ambaye wazazi wako waliweka matumaini kweli? Wangapi wazazi wao wako hai? Wazazi wako wako hai? Hivi tukienda nyumbani kwao tukawaulize, kuna kiumbe yuko pale Arusha. Hivi huyo kiumbe ndio yule mliyetarajia kwamba mtakuwa na mtoto yule kweli? Huenda wazazi wako wangesema wewe we we we. Kwa sababu wewe niambie, mara ya mwisho kutuma kale ka message ka imethibitishwa kwa wazazi wako, unakumbuka? Au wewe ndio unatuma tafadhali nipigie kwa wazazi? Au wewe ndio unawapiga mizinga, wazee wanauza mbuzi, wanauza ng'ombe, baba kuna gari moja imebaki kidogo tu, kidogo tu ningepata 200,000 kidogo tu, kumbe hakuna hata cha toroli. Wazazi wanauza ng'ombe, ununui hata gari. Wazazi wanauza ng'ombe, unawaambia na najenga huku mjini, yameferi mabati 15 tu, mengine nimeezeka. Kwa hiyo mkiniazima kama 500,000 itatosha tu nini na nini na nini. Kumbe bado umekaa nyumba ya kupanga, mwizi mkubwa. Unawaizia wazazi wako, unawaibia. Kuna watu wanatamani mama yake angekuwa hai, baba yake angekuwa hai, kwa sababu ameanza kupata mali mama yake akiwa ameondoka. Ameanza kumiliki pesa nyingi baba yake amekufa. Anafika akienda likizo anaangalia kaburi, anasema yani kungekuwa na uwezo baba ufufuke kidogo.